Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, bila shaka kila mmoja katika dunia hii anataka asifike kwamba yeye yuko na akili, yeye ni mjanja, yeye ni bright, yeye ni mtu ambao kwamba yuwafahamu mambo. Kila mmoja yotaka asifike hivyo. Na saa hii tuko wakati ambao kwamba mjanja ni yule ambao kwamba ni rahisi kwake kutapeli watu. Mjanja ni yule ambao kwamba ni hodari kudanganya watu. Mtu akikudanganya ukamwamini, basi yokuona we mjinga, yeye ndo mjanja. Nimeweza paa kumdanganya bwana. Sasa tunataka tujue ni kina nani wenye akili kweli kweli, wale ambao kwamba sifa ukiwa nazo hizi utakuwa kweli wewe ni bright, kweli wewe uko na mind nzuri. Kuna msemo wa hekima nimeupata juzi wa kizungu, wanasema the strong mind discuss about ideas and the average mind discuss about events. The weak mind discuss about people. Akili iliyokomaa siku zote ina discuss about rai, ideas, fikra, maendeleo. Hii ndo akili iliyokomaa. Na akili iliyokuwa wastani huwa inafikiria na kujadili kuhusu matokeo yanayotoka. Haya matokeo yanayotoka, akili ambayo kwamba iko wastani ndio inajadili, lakini ile strong huwa inajadili fikra na mawazo na maendeleo. Kabla haijatokea tatizo, inajadili vipi tutafanya jambo litakalozuia tatizo hili lisitokee. Lakini ile wastani itakuja kufikiria baadaye, baada ya kutoka tokeo hili, tokeo limesababishwa na nini, ilikuwaje tukafikia hali hii? Na akili iliyokuwa dhaifu kabisa siku zote inajadili kuhusu mafanikio ya watu. Utaona watu wameketi wanashindana, je, kati ya mtu fulani na fulani ni nani yuko na pesa nyingi? Huyu amefanya bidii akapata pesa nyingi kwa kutumia wakati wake, alafu wewe wafanya bidii kuutumia wakati wako kwa kujadiliana na mwenzako, kwa sababu mwingine amefanikiwa au mwingine yuko na pesa nyingi. Hizi ndo akili zilizokuwa dhaifu sana. Hawa ni wazungu wamesema hivi. Sasa tuje kwetu katika Waislamu tunasema vipi? Bila shaka tunafahamu kwamba Ramadhani hii iko karibu kuingia. Tumebakisha tu wiki mbili labda au siku 10 na kitu hivi tuingie Ramadhani. Lakini tuna uhakika Ramadhani guarantee itaingia, ila tuna shaka sisi tutaipata au hatutaipata. Sasa wewe kuwa mwenye strong mind. Sasa ufikirie, mimi sina uhakika Ramadhani nitaipata, nifanye nini cha uhakika hata nikiwa nimefariki kabla Ramadhani, Lakini itakuwa ni kana kwamba nimeipata Ramadhani. Hii ndo strong mind. Sasa lazima uketi chini ufikirie, mimi hata nikifa kesho, nikifa leo, nitafanya kitu gani nikiwa kaburini niwe nimehesabika Ramadhani mimi nishaipata? Je, kuna kitu inawezekana tuweza fanya ili hata tukifa kabla Ramadhani, lakini watu huku wanafunga, huenda wale waliokuwa na uhai wakifunga saumu zao zisikubaliwe, lakini wewe ambao kwamba ulishaingia kaburini haujafunga, lakini saumu yako imekubaliwa na wapata ujra. Hii ndo mind tunatakiwa tuifikirie. Hakuna ujanja unaweza fanya ili uwe na insurance ya kupata Ramadhani, lakini kuna ujanja unaweza fanya uwe na insurance ya kupata ujira wa kuifunga Ramadhani. Naomba munisikilize kwa makini, ili mimi na wewe ambao kwamba tunataka tuwe na strong mind, tuwe na akili mzuri na tuwe brave, tuwe bright, tuwe na guarantee Ramadhani kama tutaifunga, kama hatuifungi, ujira tuupate. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno yake, yoyote atakayemfuturisha aliyefunga, yeye atapata ujra kana kwamba amefunga bila kupunguziwa ujra yule aliyefunga. Haya ni maneno tunashaka nao kweli. Man aftara as-saima falahu ajru sawmihi, yoyote atakayemfuturisha aliyefunga, yeye atapata ujra wa yule aliyefunga, min ghairi, pasi na kupunguziwa yule aliyefunga ujra wake. Bimaana ikiwa amefunga yule, saumu yake ikubaliwa, yafaa apate thawabu kiasi fulani, wewe pia utapewa kama hicho bila yeye kupunguziwa, kwa sababu wewe umemfuturisha. Hili ni jambo ambalo kwamba yafaa tuliende mbio sasa hivi, kwa sababu hatujui Ramadhani tutaipata ama hatuipati. Angalieni yule ambaye kwamba ametoka nyumbani kwake yuagura kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Allah sema, man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allahi thumma yudrikuhu almaut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Yoyote anayetoka nyumbani kwake yuagura kwa ajili ya Allah. Na hapa kugura si kugura mji tu, si wewe utoke nyumbani ugure mji tu. Masahaba ilikuwa wakigura kutoka Makka kwenda Habash, kutoka Makka kwenda Madina, wanagura kwa ajili ya Allah. Lakini kitu kilichobakia kwetu sisi tunatakiwa tudumu nacho, tukifanye, tuendelee kukigura, ni maasi na madhambi. Si watu tu wakisikia hijra wadhania ni kugura kwenda nchi nyingine, tutoke nchi hii ya kikafiri, daula hii si ya Kiislamu. Kwanza wewe gura kwa kuacha yale yanayomuudhi Allah, gura kwa kuacha maasiya, gura kwa kuacha yote asiyoyapenda Allah, fanya yanayomridhisha Allah. Sasa yoyote anayetoka nyumbani kwake, Allah yueleza, akawa yeye yuagura kwa ajili ya Allah, yeye ametoka kwa nia nzuri, lakini subhanallah, kabla hajamaliza safari yake, njiani amefanyaje? Amefariki. Allah sema faqad waqa ajruhu ala Allah, huyo tayari ashapata ujira wake kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa kuanzia saa hizi tujua Ramadhani iko mbali, kuwa prepared, jiandae vizuri. Lakini masikitiko ni kuwa Ramadhani zetu huwa twa prepare vikombe na sahani. Ramadhani zetu huwa twa prepare full ration.
Ramadhani zetu huwa tu prepare keram na draft na ludo, hiyo ndio Ramadhani zetu. Lakini angalieni Ramadhani za maswahaba. Sisi tatizo letu tunataka kuingia katika mechi wakati hatuna tizi. Tunataka kuingia katika mechi na hatuna tizi. Wewe usikie kuna mechi fulani mwezi fulani, utangojea ifike uingie ucheze ama utaanza tizi mapema? Si huwa tunaanza tizi mapema ili tupate kushinda katika ile mechi, si ndio? Na aliyokosa tizi huwa yuomba sabu kabla kupigwa sabu na kochi wake, kwa sababu hautamaliza 90 minutes, utacheza only 20 minutes, ulimu utaanguka chini kwa kule kuhema. Ndio hivyo hivyo Ramadhani zetu sisi. Ramadhani ikianza huwa misikiti yote imefurika kibao, watu wamejazana, mpaka wengine ukiwaona washangaa, Sheikh, wewe ulisilimu lini? Wamuuliza mwenzako ulisilimu lini? Kumbe ukamwambia bwana, mimi nimezaliwa ni Muislamu kutokea nzaliwe, mbona unikosea adabu hivi? Sitokukosea adabu, kwa sababu mazingira yako siku zote yalikuwa yanatuthibitishia kwamba wewe si Muislamu. Tulipokuona msikitini ndio tulidhania umesilimu, kwa sababu Waislamu Uislamu wao wathibitika kwa kuja kuswali mara 5 kwa siku, lakini wewe uswali mpaka Ramadhani. Si lazima nikuulize umesilimu lini? Sasa ndio unaona Ramadhani tunajazana wengi, tunasoma Qurani sana, lakini inakuwa kama soda ya Coca-Cola, fungua tu itafura, baada ya dakika mbili arudi pale pale ilipokuwa. Sasa ndio hivyo tunakuwa siku mbili tatu tarawih safu 5 7, lakini baada ya siku 5 safu zitarudi zile zile 3 2. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'd fayarkumahu jami'a. Allah atatofautisha kizuri na kibaya. Haiwezekani mafuta na maji yakachanganyika, haiwezekani. Sasa lazima saa hii tujiandae, na pale utakapokuwa na maandalizi mazuri, ukiipata Ramadhani, ukifariki kabla ya Ramadhani, maadamu umejiandaa utapata ujira wako. Ni kama yule ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yuwafunga Jumatatu na Alhamisi, yuwafunga ayyamul bid, yuwafunga Arafa, yuwafunga Ashura, Tasua, yuwafunga saumu zote hizi. Siku amepatwa na ugonjwa hawezi funga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yuwalipwa ujira wake kama vile alivyokuwa akifunga mwanzo. Na wewe umejiandaa vizuri na Ramadhani, si ujiandae kwa kuweka program na kutamani kusema Ramadhani hii natamani kila siku nisome juzu 4, Ramadhani hii natamani kila siku nifuturishe watu watatu. Si kufanya hivi kwa kuandika na kuweka program, ni kufanya hivi by action. Kama Ramadhani hii utaka kusoma juzu 5 kila siku, anza sasa hivi kusoma. Kama Ramadhani hii utaka kuamka usiku uswali, anza sasa hivi kuamka usiku uswali. Kama Ramadhani hii utaka kufanya usikose swala ya jamaa katika swala zote 5, anza sasa hivi usikose swala ya jamaa 5 msikitini nyuma ya imamu. Ramadhani ikifika utakuwa utaweza, na Ramadhani isipofika utapata ujira wako, kwa sababu innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Amali ni kwa nia, na kila mmoja atalipwa kwa kile alichonuia. Wewe kila siku amka usiku kuswali, siku hiyo umeweka alam, uamke, umepitikiwa hujaamka, ujira wako uko pale pale. Hawa ndio wenye akili, hawa ndio wenye akili. Nenda mbio. Sisi matauni mijini, mushkila ni nini? Utapata mtu mashaallah na pesa zake, tajiri, badala upige ndege kwa jiwe moja, ndege wawili, two birds with one stone, piga ndege wawili kwa jiwe moja. Wewe unataka kualika mtu futari, Usitafute tajiri mwenzako ndio mwalika futari. Tafuta mtu ambaye kwamba unajua huyu amefunga, jioni ajua atafuturu nini. Huyu amefunga. Sheikh, kuna watu wanafunga Ramadhani wanafuturu chai peke yake. Kuna watu wanafunga Ramadhani wanafuturu maji ya kunywa peke yake. Wewe enda kumwalika tajiri mwenzako futari leo kwangu, alafu akija atasema wali ulikuwa na mafuta mingi, mchuzi ulikuwa haujaiva vizuri, mchele haujakaushwa vizuri, ulikuwa mashendea. Kula atakula, lakini baadaye atatoa comment hizo. Tafuta mtu ambaye kwamba kila atainusha mikono juu akuombe Mungu, umemsaidia. Lakini wako wapi wenye kufikiria haya? Mijini vyakula tunamwaya. Ramadhani imekuja, ni mwezi wa kuzidisha takwa, ni mwezi wa kuzidisha uchaji Mungu, lakini ni mwezi ambao kwamba bado tusalimiki na madhambi. Ni mwezi ambao kwamba milango ya pepo yafunguliwa na milango ya moto yafungwa na mashetani wanafungwa. Lakini pamoja na hivyo, si guarantee unayemfungulia mlango huwa ataingia ndani. Kuna wengine wanaweza ona mlango uko wazi, lakini wasiingie ndani. Kama wengine unaweza wapakulia chakula lakini wasiweze kutafuna kukimeza. Ndio kaona iko pipe direct mpaka wapi? Tumboni. Ramadhani mlango wa pepo wafunguliwa, lakini watu wasema ila haja na ufunga mwenyewe, sitaki kuingia peponi. Mlango wa moto wafungwa, watu wasema haina haja, tuko na mastaki, tutazifungua kufuli zote tuingie huko huko motoni. Ndio ukaona zamani watu ilikuwa wanaingia motoni bure bure, waingia motoni, lakini siku hizi walipia ili uingizwe wapi? Motoni. Wale wanawake wananunua mabuibui fashion ya kisasa, buibui 27,000 30,000. Huwa yale mabuibui yanawafanya wapate radhi za Mungu ama yafanya wapate ghadhabu za Mungu. Na yule ambao kwamba yajua mwezi wa kifungo umekwisha, mwezi ukionekana tu washapanga foleni kwa Wameru kununua alele, giza, kangete, wanunue kila mmoja kilo mbili mbili. Si wanalipa pesa hao? Twagharamika ili tuingizwe motoni. Hata ukienda klabu leo hauwezi bageni, kaambiwa 500 akasema naomba nifanyie 300 niingie. Ukiambiwa 500 utatoa hiyo hiyo, hubageni. Lakini njoo ununue mkate uambiwe shilingi 50, utasema tafadhali mimi na 45 nisaidie. Lakini kwa klabu hakuna mtu wa bageni, kwa alele hakuna mtu wa bageni na miraa. Na vijana wengi leo wanakuambiaje, ustadhi, miraa si haramu lakini ni makruh. Si hivyo ndio tunasema? Huu ni ukweli bwana. Mkikubali msipokubali ni ukweli, lazima tuwaambie. Hatuna uwezo wa kuwabadilisha. Lakini kweli Mtume amesema mtu akianza kula aanze na nini? Samillaha, si ndio? Wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Alafu ukimaliza kula semaje? Alhamdulillah alladhi at'amani wa sakani wa ja'alani minal muslimin. Muangalie mtu ameweka alele yake, kisha kuja kujua kwamba alele mbaya haiwezi kwa ufuko wa mbele, huko makalioni. Haiwezi kwa hapo, makalioni ndio sehemu yake. Alafu kianza kula mwambie samillah, usikie atasema bismillahir rahmanir rahim, ashambue. Akimaliza kula mwambie sema dua, alhamdulillah alladhi at'amani wa sakani wa ja'alani minal muslimin. Bali wewe ukionekana ufanya hivyo, wewe utakemewa na hao watu wa miraa wenzako. Wewe unawazimu, wewe uelewi, utasemaje dua hizo na uko na miraa mkononi? Si ndio hivyo? Lakini ubishi uko pale pale. Sisi tujiandaeni na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kitu kinachotufanya tushindwe kutekeleza ibada ndani ya Ramadhani ni kwa kuwa kwanza hatujajiandaa, pili mizigo ya madhambi tuliyokuwa nayo bado hatujatubia tukaivua mizigo ile. Sasa mizigo bado tuko nayo. Ndio sikia mtu ndani ya Ramadhani amezini. Ustadhi, kuna hukumu gani mtu akizini ndani ya Ramadhani?
Maanake sheria imekuja, mtu anayemwingilia mke wake mchana wa Ramadhani yatakikana atoe kafara, si ndio? Haya, huyu si mke wake, amezini naye mchana wa Ramadhani. Ustadhi, sasa nitafanya nini? Sheikh, mwezi wa takwa, wewe upata ujasiri wa kuvua nguo yako na kuvua nguo ya mwenzako, kisha baadaye mupandane. Hii yote ni kwa sababu bado hatujajivua na madhambi katika kabla ya Ramadhani, mwezi wa Shaaban, kurudi kwa Allah. E Mola wangu, nimekuasi mara nyingi sana, lakini hukuchoka kunistiri, hukuchoka kunirehemu, mpaka saa hii niko ndani ya stara yako, niko ndani ya rehema zako. Mola wangu, umenistiri bila kukuomba stara. Naomba leo unisamehe baada ya kukuomba msamaha wako. Ewe Mola wangu, nifanyie wepesi wa kuyafanya yote yanayokuridhisha wewe, nifanyie uzito wa kuyafanya yote yanayokughadhibisha wewe. Ewe Mola wangu, kuwa ndio msaidizi wangu wa yote mazuri unayoyapenda. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna. Tawadha vizuri, uamke uswali, umwombe Mungu, umwambie ewe Mola wangu, Allahumma ighfir li jaddi wa hazli wa khata'i wa amdi wa kullu dhalika indi. Ewe Mola wangu, nisamehe madhambi niliyoyafanya nikiwa serious nafanya. Nisamehe madhambi niliyoyafanya kwa jokes na utani. Nisamehe madhambi niliyoyafanya kwa kukusudia. Nisamehe madhambi niliyoyafanya bahati mbaya. Wa kullu dhalika indi. Na madhambi aina haya nne zote ni madhambi ambayo kwamba mimi nina uhakika ninayo. Nisamehe Mola wangu. Allahumma inni qad dhalamtu nafsi dhulman kathira. Ewe Mola wangu, nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi sana wa kuasi wewe. Wala yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe. Faghfir li maghfiratan min indika, nisamehe mimi msamaha utakaotoka kwako. Warhamni, na nirehemu mimi, innaka antal ghafurur rahim, wewe ni mwingi wa kusamehe na kurehemu. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Keti chini unyenyekee kwa Mola wako. Sisi twaona kila waleo watu wafa tu, wafa tu wakiondoka. Sisi tuweke maandalizi mazuri. Tukiipata Ramadhani tuwe tushajiandaa, tukiikosa Ramadhani tuwe tutapata ujira kana kwamba tumeifunga Ramadhani. Alafu jambo lingine, jueni ya kuwa wewe ukifunga Ramadhani, huenda Ramadhani yako ikawa imekubalika ama haijakubalika, na ujira haupati mpaka Ramadhani ikubalike. Lakini pale unapofuturisha watu watano, watu saba, watu 10, hawa huenda wao Ramadhani yao ikikubaliwa na isikubaliwe, lazima wao utapata ujira kwanza wa kutoa sadaka. Ujira wa kutoa sadaka guarantee lazima utapata, maadamu umetoa lillah, umetoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Pili, hawa wakifunga saumu zao zikiwa zimekubaliwa, wao utapata ujira si ya kufunga siku 30, utapata ujira ya kufunga siku 300 ikiwa umefuturisha watu 10. Ikiwa umefuturisha watu watatu, utapata ujira ya kufunga siku 90, si siku 30. Haya ndio mambo ambayo kwamba watu wema ilikuwa wanayafikiria na kuyazingatia na kutengeza maisha yao ya baadaye. Lakini leo wengi wetu Tuhangaika kutengeza maisha yetu ya baadaye hapa duniani. Mimi nikiwa mzee sitakuwa na mtu wa kunisaidia, lazima nione vigorofa vyangu viwili vitatu flat zinaniletea rent. Wewe piga mahesabu ukiwa mzee, upige mahesabu nikiingia kaburini, nikisimamishwa mbele ya Mola wangu akaniuliza nimeipata vipi hii mali na nimeitumia vipi, nitamjibu nini? Haya maswali huwa haji kwa akili yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Lazima Waislamu sisi tuwe ni wenye akili, na kuwa kwetu wenye akili si kwa kupata mali kuijenga dunia yetu. Kuna wengi katika watu mbele ya macho yetu ni mafakiri sana, lakini wako na full estate ndani ya pepo ya Allah. Na kuna wale mbele ya macho yetu tunaona matajiri sana, kila unapoenda estate ya fulani, gorofa ya fulani, gorofa ya fulani, lakini siku ya akhera hawana makazi isipokuwa ndani ya moto wa Allah. Sasa wewe ndio uchague, utakuwa tajiri duniani ama utakuwa tajiri akhirani, siku ya kiyama ndani ya pepo ya Allah. Si kuwa na nyumba Nyali wala kuwa na nyumba Amerika, kuwa na nyumba ndani ya pepo ya Allah, ambao kwamba mchanga wake ni miski na zaafarani na yakut. Uwe na nyumba gorofa lako ndani ya pepo ya Allah. Kuna msemo wa hekima unasema, alfaqiru, mtu ambaye kwamba ni fakiri anabakia kuwa fakiri li'annahu yakhafu almala alharama. Yubakia mtu kuwa fakiri kwa sababu yuogopa mali ya haramu. Na kuna mwingine yubakia akila mali ya haramu na kuichuma mali ya haramu kwa sababu yuogopea ufakiri. Katika hao wawili nani yuko na akili? Mtu yubakia katika ufakiri kwa sababu yuogopea mali ya haramu, na mwingine yuko katika mali ya haramu kwa sababu yuogopea ufakiri. Katika hao wawili nani yuko na akili? Leo utapata vijana wengi wanataka mali nyingi kwa haraka, kwa wepesi. Yaani wao wataka upate mali nyingi kisha kwa haraka, kisha kwa rahisi. Ndio kaona wengine wanamezeshwa cocaine, wavuke nao boda wapeleke sehemu fulani. Mtu ameza cocaine ikifunguka tu wafa, lakini wasema afadhali mateso ya mara moja nitapata dola 1000 sasa hivi. Mali nyingi kwa haraka, kwa rahisi wataka. Subhanallah, hata mwembe unaotoa maembe, Allah alikuwa yuko na uwezo kujalia leo leo upande, leo leo utoe maembe. Lakini kwa nini amekufanya wewe upande, upalilie, usubirie, ufuatilie, ukipata na maradhi utie dawa, baada ya miaka au muda ndio utoe matunda. Hii kujulisha kwamba mafanikio matamu ni yale ya halali yenye subra. Kwa hiyo tusishughulike sisi, tuwe na akili. Waarabu wanasema mwenye akili, wenye akili ni wenye sifa ngapi? Nne. Wewe angalia katika hizi sifa nne ngapi uko nazo, ili ujijue uko na akili ama kinyume chake. Asema man taraka dunya kabla an tatrukahu, ni mtu mwenye kuiacha dunia kabla dunia haijamwacha yeye. Tuliingia tukaipata, tutaondoka tuiache. Wa pili, man arda rabbahu kabla an yalqahu, ni mtu anayemridhisha Mola wake Kabla hajakutana na yeye. Kabla hujakutana na Allah umridhishe, iwe ile waajiltu ilaika rabbi litarda. Angalia, Musa ni katika ulul azmi min ar-rusul, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora kushinda Musa, na hii aya inathibitisha kwamba Mtume Muhammad ni bora kushinda Musa. Musa sema waajiltu ilaika rabbi litarda, nafanya haraka kukujia wewe Mola wangu ili uridhike. Lakini Mtume Muhammad ambaje, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Musa yufanya bidii amridhishe nani? Allah. Na Allah yufanya bidii amridhishe nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min ana'i al-layli fasabbih wa atrafa an-nahari la'allaka tarda. Kwa hiyo kitu cha pili ni mtu atakayemridhisha Mola wake kabla kukutana naye. Ibn al-Jawzi asema riziki zimegawanyika aina ngapi? Nne. Riziki zimegawanyika aina nne. Asema almalu adna rizqin, mali ni riziki ndogo, riziki ndogo sana, lakini watu wengi waenda mbio wapate mali, kumbe mali ni riziki ndogo. Wasihhatu a'la rizqi, lakini uzima ni riziki kubwa ya juu kabisa. Mali ni riziki ndogo, uzima ni riziki ya juu kabisa. Wewe hunaje? Tajiri ni chongo jicho moja, kwambia nitakupatia nusu ya mali yangu, nipatie jicho lako moja, utampa? Nitakupatia nusu ya mali yangu, nipatie mkono wako mmoja, hauwezi mpa. Mali ikipotea mwingine aweza kukusaidia, lakini mkono wako ukatwa, kuna mwingine atakayekupa mkono? Hakuna. Kwa hiyo asihatu a'la rizq. Wenye hekima wakasema asihatu tajun ala ruusi al-asihha la ya'lamuha illa al-marda. Uzima ni taji lilioko juu ya kichwa cha wale ambao kwamba wako na uzima, lakini hakuna anayejua thamani ya hiyo taji isipokuwa wagonjwa. Wagonjwa ndio wanajua thamani ya hiyo, lakini wale wazima waliovaa hilo taji la uzima hawajui. Kwa hiyo asihatu a'la rizq, siha ni riziki ya juu kabisa. Kwa hiyo sisi ambao kwamba ni mafakiri maskini, shukuruni Mungu. Wewe utatoka Magongo mpaka waenda zako feri na mguu, wasema maskini au matajiri hao nione wakanihurumia wakanipa lift. Kumbe wale matajiri wasema tunatamani tungekuwa na uzima wako na sisi tukapiga hiyo mguu kidogo tukatoa jasho. Lakini figo imefeli, sukari, pressure, moyo, watembea na vile vidude vya kupampu moyo. Alafu wanasema wasalahul aulad afdalu rizqi, na riziki iliyokuwa bora zaidi ni watoto wako kuwa ni watoto wema wazuri wenye tabia nzuri wanaomridhisha Mola wao. Hii ndio riziki bora zaidi. Lakini tamamu riziki, riziki iliyotimia, riziki iliyokamilika, huwa nailu ridha Allah, ni kupata radhi za Mungu. Hiyo ndio riziki iliyokamilika kabisa, iliyotimia kabisa, pata ridhaa za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo jambo la pili, mwenye akili ni yule anayemridhisha Mola wake kabla ya kukutana na Mola wake. Na ukitaka kupata radhi za Allah kuna njia nyingi, lakini njia nyepesi na rahisi na tunayoipuuzia ni wewe kwenda mbio upate radhi za wazazi wako. Ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhatu Allah fi sakhati alwalidain. Man arda walidahu faqad arda rabbah wa man askhata walidahu faqad askhata rabbah. Atakayewaridhisha wazazi wake wawili ameshapata guarantee radhi za Allah. Atakayewashukuru wazazi wake wawili ameshamshukuru guarantee Allah. Anishkur li waliwalidayya ilayya almasir, nishukuru mimi na wazazi wako wawili, kwangu ndo marejeo. Jambo la tatu, mwenye akili ni yule ambao kwamba yabni qabrahu qabla an yadkhula, ni mtu anayejenga kaburi lake Kabla hajaingia kuishi ndani ya kaburi. Hii nyumba magorofa tunayoyajenga, kitu cha kwanza hatuna guarantee kama tutamaliza kujenga, si ndio? Kitu cha pili, tuna guarantee tukimaliza kujenga hatutaishi peke yetu, lazima tuishi na familia yetu na watu, si ndio? Lakini kaburi ulijenge usilijenge, guarantee utaishi ndani yake. Kaburi ujenge usijenge, guarantee utaishi peke yako na amali yako ndani. Sasa wewe mwenyewe ujichagulie, utafanya amali nzuri utaliwazika, utafanya amali mbaya utaadhibika. Tanguliza starehe za dunia ungoje adhabu yenye kudumu, au tanguliza kumtii Mola wako pamoja na kuwa kuna mashaka, ungoje starehe zenye kudumu kuanzia ndani ya kaburi. Kuburuna tubna wama tubna ya laitana tubna qabla an tubna. Makaburi yetu yanajengwa na sisi bado hatujatubia. Laiti tungetubia kabla makaburi hayajajengwa. Jambo la tatu, tujenge makaburi yetu kabla hatujaingia. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Jambo la nne na mwisho kabisa, mwenye akili ni yule ambaye kwamba yusalli kabla an yusalla alayhi, anaswali kabla hajaswaliwa. Wazungu wakasema kwamba if you will never enter to the mosque vertically, you will enter it horizontally. Ikiwa hutaingia msikitini aliyekuwa umesimama, utaingia aliyekuwa umelala. Na swala utakazoziswali wewe ukiwa hai zitakusaidia ukifa biidhnillah. As-salatu nur, ni nuru katika maisha yako ya dunia na ni nuru kaburini. Watu wakikuswalia, watu wasikuswalie, zile swala ulikuwa ukiswali zitakusaidia kaburini biidhnillah. Na wewe ikiwa hauswali, ukiswaliwa na dunia nzima, swala yao haikusaidii chochote, maadamu wewe ulikuwa ufanyaji uswali. Kwa hiyo wewe ndio ujitengezee, watu hawawezi kutengezea chochote. Wakikuswalia watu wote Mombasa hii na wewe uswali, haikusaidii swala yao. Uswali wewe, watu dunia nzima usikuswalie, swala yako itakusaidia biidhnillah wewe mwenyewe. Hawa ndio wenye akili. Tutoke kwa swali hili. Je, mimi na wewe tuko na hii akili tuliyosifu katika khutba yetu hii? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'iri as-sahaba ajma'in. Hii khutba yote niliyotoa itabakia imekusanyika katika maneno ya Mtume aliposema, alkaisu man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut. Mwenye akili ni yule atakayehesabu nafsi yake na ajiandae na kifo chake. Huyu ndo mwenye akili. Na haya yote tuliyoeleza yanazungukia hapa hapa ndani ya maneno ya Mtume, alkaisu man dana nafsa wa amila lima ba'da al-maut. Mwenye akili ni yule atakayehesabu nafsi yake, kama vile tunavyohesabu biashara zetu, mwaka huu tumepata hasara gani? Jihesabu Ramadhani iliyopita mpaka sasa ingia Ramadhani nyingine, umepata hasara gani? Umetengeza wapi? Urekebishe ulipoharibu na uzidi kutengeza ulipotengeza. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabit ba'da al-maut. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.